Karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana kimichezo. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, itaweza kuwezesha kupata taarifa zote za michezo na burudani zote hizo unazipata kwa wakati pasi na kuwa na shaka yoyote. Baada ya kufanya majaribio sasa Elia Mpanzu katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji ikashindikana, sasa akaamua kurudi. Kwa hiyo sasa hivi mpaka ninavyoongea na wewe Elia Mpanzu bado ni mchezaji wa AC Vita na Simba imefanya naye mazungumzo wiki hii. Kwa hiyo walimtuma pale mzee Magoli kwenda kuzungumza naye, namzungumzia mjumbe wa bodi pale Simba kwenda kuzungumza naye Elia Mpanzu, na mazungumzo yako mazuri kabisa. Mwezi Januari dirisha dogo la usajili, kila kitu kitakwenda vizuri kabisa na Elia Mpanzu atakuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe ni mchezaji mdogo tu, ana umri wa miaka 22 ambaye ana kiwango kizuri kweli kweli. Baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika klabu ya AC Vita. Bosi wa AC Vita alikuwa anapambana sana kumwachia Elia Mpanzu kubaki katika klabu ya AC Vita, lakini Elia Mpanzu naye anaonekana anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Hivyo basi Elia Mpanzu mwezi Januari atakuwa Msimbazi. Nimeona taarifa nyingi sana ambazo zinasambaa kwamba huenda Young Africans itakuwa inanyemelea, kitu ambacho sidhani kama ni kweli kwamba Yanga atakuwa anamtaka Elia Mpanzu, lakini Yanga wenyewe sasa hivi wanamtafuta mbadala wa Stephane Aziz Ki ambaye atatoka katika dirisha dogo la usajili pasi na kuwa na shaka yoyote kabisa. Kwa hiyo Mpanzu anaitaka jezi nyekundu ya Simba baada ya kuona pengo kwa Joshua Budo Mutale pale. Kwa hiyo Mutale hajipange kwa Mpanzu, Mpanzu atakuja kumuonyesha kazi jinsi gani ambavyo inafanyika. Kwa hiyo tegemee mengi sana kutoka kwa Elia Mpanzu mwezi Januari katika dirisha dogo la usajili kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na atavaa nyekundu. Ni hayo tu kuhusiana na Elia Mpanzu.